Hatujazaliwa bahati mbaya kwa maskini, hatujazaliwa bahati mbaya kwa Watanzania. Ni makusudi ya Mungu si kuwapa Watanzania. Kwa uwepo kwa Watanzania manake ni lazima usapoti vitu vya timu yako ya taifa. Mojawapo vitu vya msingi vya nchi, ukiacha nembo, ukiacha ngao, ukiacha nini, ni pamoja na timu zetu za taifa. National team leo inacheza mechi kubwa sana ya kugombea katika kufuzu katika mashindano makubwa ya kombe la dunia ambayo atafanyika Marekani pamoja na Canada. Sio watu ndogo, na ukiona timu ambayo katika mashindano inashinda ugenini ni lazima ikupe hamasa, kupe changamoto kuja kushabikia hiyo timu. Leo tutakutana na timu kubwa Morocco, na timu ambayo mnafahamu historia yake, imecheza nusu finali kombe la dunia. Lakini tumesema nusu finali hiyo sio sababu sisi tosha kuonesha kama ni bora zaidi. Kwa sababu mara ya mwisho sisi tunacheza na Morocco tuwapiga chuma 3-1. Kipindi hicho tuna wachezaji wakubwa wawili tu. Tuna Mbwana Samatta pamoja na Thomas Ulimwengu. Hao ndio wanatoka Kongo, wanakuja national team, lakini Morocco amefariki. Lakini sasa leo tunazungumza takriban wachezaji 13 wanatoka mataifa makubwa makubwa tena ya Ulaya, wamekuja katika national team kuunganisha hiyo timu na kupata matokeo. Ndio maana tukasema tuna kila sababu mechi ya leo kushinda na tuna kila sababu kuombea dunia. Sisi ni taifa kubwa na sisi taifa teule, lazima tushinde hii mechi. Hii mechi ni ya muhimu sana, na kwa hesabu za haraka haraka iwe upate nafasi ya kwanza katika kufuzu katika hatua hizi ni kuhakikisha katika uwanja wako wa nyumbani, yeyote anayekuja katika Benjamin Mkapa, yeyote lazima achukue pointi 3 muhimu. Kwa Morocco leo watatusamehe, tunafahamu ni wakubwa ndio kwa kilenki, lakini kwa kisasa katika current performance, yani katika kiwango bora sasa hivi national team Tanzania ndio wako bora zaidi kuliko Morocco, kwa sababu mechi ya kwanza Tanzania ameshinda ugenini, Morocco hajacheza katika mashindano hayo, ndio mechi yake ya kwanza. Kwa tukimfunga leo Morocco, maana yake tutaika pale isibati kwa sisi itakuwa ni timu ya kwanza ambayo inapata pointi 6, kwa sababu nafahamu ambaye tukimfunga Morocco ambaye atatupa challenge ni Zambia. Sisi Zambia maana yake tunatoka ukanda mmoja, hata tusumbua kuliko nani, kuliko Mwarabu. Ndio maana Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaona umuhimu wa mechi hii, akaambia Watanzania kokote mpo duniani, njooni hapa Benjamin Mkapa, nitalipa tiketi bure za mzunguko. Na amelipa kule mzunguko takriban wako watu 48,000 ndio wanakava mzunguko peke yake. Ukichukua VIPB ni almost karibia watu 400 mpaka 500. Unaelewa sio? Kwa kundi kubwa la watu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kawalipia. Sasa tuna shida gani na huyu mama? Mama hapa national team ndege kwenda huko Morocco na mashabiki wameenda, viongozi wameenda. Sasa mama ameamua katika fungu lake la fedha akasema ngoja walipia wa national team wa Tanzania waje bure waone timu yao ya taifa jinsi inavyocheza. Sasa hatuna kingine cha kumpa zawadi Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa mechi ya leo. Sisi mashabiki tutachagiza ili tupate ushindi, lakini kwa kipekee ni lazima wachezaji waone umuhimu na kazi kubwa sana wa Rais wa Jamhuri ya Tanzania anayofanya kusapoti michezo katika nchi hii. Wachezaji wanatakiwa wampe heshima Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Angeweza kuchukua hizo fedha nyingi zaidi, angepeka kama miundombinu ya barabara ambayo sasa hivi kuna changamoto ya maji, au angepeka shule kuna changamoto, lakini ameamua kuchukua hizo fedha kuwalipia Watanzania wote waje kuangalia Benjamin Mkapa. Nitashangaa ukichukua hapa kwa mujibu wa sensa hapa hii Mbagala hii wanawakazi karibia 700,000, hii Mbagala mpaka Temeke 700,000. Wakiamua tu wakasema kwa wingi wao, wakasema sasa tunajaza Benjamin Mkapa, maana yake uwanja unakuwa full house. Na full house maana yake ni heshima kwa nchi, kwa sababu tunaonekana tunapenda mpira. Katika ukanda huu wote wa CECAFA hakuna nchi ambayo inapenda mpira michezo kama Tanzania, hakuna. Tunashuhudia mechi nyingi zinacheza huko, Uganda wanacheza, Kenya wanacheza, tunaona mashabiki wanahesabika, lakini ya kucheza Taifa Stars au kucheza Yanga, kucheza Simba, mashabiki wanajazana mpaka wanakosa nafasi. Sasa hii imekuja jambo la national team, sio jambo la klabu. Kwa maana yake tunataka tuambie watu wa mpira, mashabiki wa mchezo, tusipende vilabu vyetu, tupende national team kwanza, kwa sababu national team ndo nembo ya nchi hii. Vilabu vinaweza vikafutwa, Simba na Yanga ikafutwa, lakini utaifa wako, timu ya taifa haiwezi kufanya ikafutwa. Ni lazima tuambie ukweli mashabiki wa mpira nchi hii. Huu uwanja lazima tujaze. Tusipojaza leo, mimi nitaongea Dr. Mama Samia asitoe tena bure, kwa sababu itakuwa ina maana ya bure, unapewa bure na uwanja unashindwa kujaza. Lakini tunashindaje kujaza katika mechi kubwa ambayo tunacheza na Morocco ambaye amecheza nusu fainali ya kombe la dunia na Ufaransa? Unakuja kujaza mechi gani? Kwa maana yake nyinyi waandishi kaambie, hii ni mechi ambayo itaenda kupima kiwango chetu cha ushabiki katika nchi yetu. Je, tunastahili kuitwa mashabiki bora? Je, Dr. Mama Samia aendelee kutoa hizo pesa zake au azipeleke katika miradi mingine ya maendeleo?
Kwenye hamasa hapo hapo, mwalimu, umekuwa mstari wa mbele sana kuhamasisha soka la Bongo kwa kutumia kinywa chako, lakini pia tumeona kwa soka la Bongo kumekuwa na changamoto ya Usimba na Uyanga. Wewe unazungumziaje kuhusiana na timu ya taifa ukiwa wewe unafahamika ni shabiki wa Yanga?
Mimi kwanza, mimi cheo changu rasmi, mimi ni waziri mkuu wa mashabiki duniani. Waziri ndio cheo changu kikuu, yaani mimi ni waziri mkuu wa mashabiki duniani.
Dunia nzima,
Dunia nzima, yani kwa Manchester City, si ni Ufaransa, si Tanzania, si wapi. Kwa hapa mimi nazungumzia nikiwa na kofia yangu kama waziri mkuu wa mashabiki. Ndio maana nazungumza kwa sauti kubwa na kwa sauti ambayo ya mamlaka. Kama waziri mkuu uonekane utendaji wangu, lazima mashabiki waje uwanjani.
Uwanjani.
Sasa mimi ndio nikasema haya mambo ya Usimba na Uyanga unaacha pembeni. Hapa tunazungumzia national team na mimi nazungumzia kama waziri mkuu. Nimeandika jina hapo?
Amna.
Singeandika hapa mwalimu. Lakini hapa nazungumza kama waziri mkuu. Tuachane mashabiki Yanga na Simba, hii maana yake ni national team. Hii ndio taifa teule la Mungu, hii ndio timu yetu ya kwanza. Alafu tunapata vilabu, ndio maana tukasema mashabiki utapimwa kiwango chetu. Je, tunapenda mpira hatupendi mpira? Je, tunapenda taifa letu hatupendi taifa letu? Yaani kipimo, tukishindwa kujaza uwanja manake tunaonekana kama sisi hatulipendi taifa letu, kwa sababu ili taifa liwe taifa ina vitu vyake vya msingi, ikiwepo club, ikiwepo bendera, ikiwepo sijui ramani, ikiwepo ngao pamoja na national team. Hii maana yake ni sehemu ya nini? Ya taifa. Hapa ndo tutapima leo mashabiki.
Mwalimu, swali la mwisho, tuambie maoni yako na imani yako kwa kikosi cha taifa. Tumeona sasa hivi wachezaji wameitwa wengi zaidi kwenye timu ya taifa kutoka mataifa mengine tofauti na nyuma, lakini pia hatujaona kelele nyingi safari hii kwamba fulani kaachwa kwenye timu fulani na fulani kachukuliwa. Hii inaleta taswira gani kwenye maendeleo ya soka?
Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Yaani mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Yaani mchezaji ambaye alistahili kuitwa yaani mwenye kiwango bora kati performance ame.
Amen.
Ukiniambia katika ligi ya ndani pamoja na kimataifa, ni mchezaji gani ambaye unaona ana kiwango bora hajaitwa? Hamna. Malalamiko ya mashabiki wengi, wachambuzi wengi ilikuwa mchezaji unamwita ambaye kiwango chake hakiko katika sahihi, yani katika wakati huo kiwango chake sio sahihi, ndio maana mfanyaje? Ndio maana leo malalamiko hamna, kwa sababu wachezaji ambao wameitwa ni wote wanafanya vizuri ndani ya vilabu vyao, ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndio maana ukuti malalamiko hata mmoja, kwa sababu timu imetendewa haki. Na kama imetendewa haki, manake Watanzania ni lazima tutendee haki mpira wa nchi. Tutatendeaje haki? Ndio kushabikia national team, ndio timu yetu ya kwanza. Yaani leo ikishindikana leo watu kujaza pale, itabidi tumwambie Dr. Mama Samia haina haja kulipa pesa zako. Kuna hii mifereji ya tengeneza bora mifereji kuliko vitu vingi.
Maoni yako, labda tunatoka ngapi leo?
Leo 1-0, 1-0.
Ni moja moja bila.
Yaani mawingu nimeona hivi na nimeangalia. Sasa mimi mtoto wa kwanza nikisema leo 1-0.